Naitwa Pili Misana, ni mkurugenzi wa vituo vya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya, lakini niko hapa kama mmoja wa wanakamati ya kuandaa kongamano la Karibu Dodoma Festival. Nyuma yangu ni wasanii ambao kwa umoja wao haswa ndio wamefanikisha jambo hili, wakiongozwa na ndugu yetu Rado ambaye kwa sasa hivi yuko Dodoma akihakikisha basi hili tamasha linakwenda kufanyika kama ambavyo tumepanga. Tamasha hili ni maalum kwa ajili ya kutambua na kuthamini mchango wa rais wetu jemedali mzalendo Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye kwa miaka 5 amehakikisha nchi yetu inapiga hatua mbele kimaendeleo. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuna haki na kila sababu ya kuhakikisha tunamshukuru rais huyu. Si mpaka tusubiri labda akiwa hayupo ndo tuoneshe sisi tumetambua mchango wake. Tunapenda kumshukuru rais wetu, na ndio maana haswa tumeandaa kongamano hili. Na kongamano hili litahusisha makundi mbalimbali ya watu. Kama mimi hapa ninawakilisha kundi la wanaharakati ambao wanapiga vita dawa za kulevya. Na tumeshuhudia rais wetu akifanya kazi hii ya kupiga vita dawa za kulevya kwa vitendo. Nchi yetu sasa hivi ni salama. Mitaani huko hakuna dawa za kulevya, na kama zipo basi ni kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo kuna kundi la walemavu, kuna wajasiriamali, kuna watu wa bodaboda, kuna mamalishe, kuna makundi mbalimbali, kuna wanafunzi, kuna wafanyakazi, kuna wanavyuo. Kwa hiyo ni makundi mbalimbali ya watu ambao wote kwa pamoja wanatambua mchango wa rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Naitwa Lilian Sabas Shirima, ni msanii, mnaweza mkaniita Chichi. Ni Mtanzania mzalendo katika taifa langu. Siwezi kuongea mengi sana ambapo tayari mwenzangu hapa ameshazungumza, lakini mimi ni waasi tu wa Tanzania mnaonitazama kwa sasa hivi. Tukutane kwa sababu sisi tutaondoka hapa kuanzia tarehe 22, 23 ndo siku ya kongamano lenyewe pamoja na tarehe 24. Kwa hiyo mje mjionee kwa yale yote ambayo tutakayozungumza hiyo siku, kwa sababu tunaona ni mambo mengi yamefanyika kwa serikali ya miaka 5 iliyopita. Na vyote mmeviona, utendaji kazi wote wa viongozi wote wa serikali ya awamu iliyopita, vyote mmeona vitu ambavyo vimefanyika. Hivyo basi tuungane pamoja hiyo siku, tuende tukajionee. Zaidi sana tunaomba amani. Nasisitiza sana hili jambo, amani na kwenda kupiga kura. Usipoteze nafasi yako ya tarehe 28 kutokwenda kupiga kura. Ukapige kura, umchague ambaye unaona wewe kwako ni sahihi wa kukuongoza. Awe na hofu ya Mungu. Usichague kiongozi ambaye unajua hana hofu ya Mungu. Kiongozi ambaye mwenye maadili ya kimungu, mwenye hofu ya Mungu ndo ambaye anaweza kuongoza hili taifa letu kwa sasa hivi. Kwa hiyo basi mimi nawasisitiza sana tena kwa mara nyingine tena, amani itawale katika nchi yetu. Hiyo siku ya tarehe 28 katika kupiga kura. Haijalishi ni nini tunachokipitia kwa sasa hivi, haijalishi ni mambo mangapi ambayo yanazungumzwa, lakini tunyanyuke tukapige kura. Hilo ndo wazo langu. Lakini zaidi sana nawasisitiza kuwakaribisha hiyo siku kuanzia tarehe 23 na 24 tutakuwa pale mjini Dodoma wote kwa pamoja.
Mimi naitwa Amos Boniface Ndelwa. Kwenye jina la kazi natumia jina la Bonge Bonge. Mimi ni msanii pia ni mfanyabiashara na mwanamichezo. Mimi nikizungumzia kwenye swala la kumshukuru mheshimiwa, ametusaidia sana kwa upande wa sisi wenye ulemavu. Kwanza leo tumekuwa na mikopo ya kuweza kupata ajira, bajaji, biashara, na pia kama kipindi cha miaka ya nyuma ulikuwa ukipita barabara unakuta walemavu wengi sana tunaombaomba kwenye maduka, kwenye nini, lakini leo utakuta mara nyingi tumekuwa wanaharakati. Sasa tumekuwa wengi tumejitupa mjini kwa ajili ya kufanya biashara zetu za hapa na pale. Kiupande wetu sisi tunampongeza sana rais wetu, na pia tunatamani kwamba hata wengine ambao wanahisi kwamba wamekata tamaa waache kabisa. Sasa hivi tupambane, tujikusanye vikundi vya watu watano, tunaweza kwenda serikali wakatusupport tukapata mikopo yetu na familia zetu zikazidi kututhamini nyumbani. Awali walemavu tulikuwa tunadharaulika, lakini sasa hivi kweli kabisa ni wachache ambao utawakuta barabarani ambao si walemavu ila wanaigiza ulemavu. Lakini asilimia kubwa walemavu wengi tumekuwa tuna biashara zetu na pia tuna vitega uchumi, mfano tuna bajaji.
Kama mimi nafanya michezo na pia yote nakubalika kila sehemu napoenda. Kwa naweza kusema kwamba nampongeza sana rais wangu, na naamini walemavu wengi tumekubaliana kwamba wote tutafanya kwenda kwenye kusherehekea hiyo siku ya kumpongeza Mheshimiwa Dodoma, na tujue kabisa na walemavu wengine ambao wako nyumbani niwahakikishie waje kwenye hili tamasha, kwa sababu tuna nafasi kubwa na tuna sehemu kubwa ya kuweza kuongea yale ya kwetu, na kuna viongozi wengi ambao watakuwepo pale kutuona kwamba kweli tumeweza kufika sehemu sasa kwamba tumekuwa na maisha yetu. Kwa hiyo mimi niwaseme wale wa mikoani mje Dodoma, wale ambao wako hapa Dar es Salaam waje, tukusanyike twende wote tarehe 22 mpaka tarehe 24 tutakuwepo pale Dodoma kwenye Dodoma Festival. Asanteni sana. Pia niwatakie na wengine wa Tanzania pia ambao mpo jirani kufanya biashara, ambao mmeona kweli uwepo wa mheshimiwa wetu rais ameweza kufanya vitu vizuri, mje, kwa sababu hili ni tamasha la mtu wa aina yoyote. Kwa wengi mje tuweze kuona kweli tuna mapenzi ya rais wetu. Asanteni sana.